Yaani pastor anazingua leo na nitakuzingua kweli kwa jina la Yesu. Kizazi kinachojionea huruma. Si kama kuna watu wanafunga leo mama, sijui kama kuna watu wanafunga hawa watoto. Jumatatu utamkuta kashiba. Sacrifice. Ukimwambia maombi tu, oh my God. Hallelujah. Njaa inaanza kuma saa 10 usiku. Kuna chakula kwenye friji, wataka ukazie saumu maombi ya saa 12. Sacrifice. This love requires sacrifice. Yaani kuna watu hapo wanacheza michezo ya kitoto mpaka leo. Maombi ya saa 12 tu. Mungu anaona. Unatembea na sambusa mtu mzima. Mtu mzima una vikokoto mwanangu. Unatoa. Hallelujah. Glory, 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 glory. Mtu mzima. Alafu unajiita Mkristo. Unajiita mtoto wa Bwana. Wewe unawajua upande wa pili unawasikia. Unawajua upande wa pili unawasikia. Si mnajua nikisema upande wa pili? Wanajua maana ya kujitoa wale. Kwa Mungu asiyesema. Sisi tuna Mungu ambaye analipa. Ukijitoa analipa. Ukijitoa anakurudishia. Jamani, anaitwa Yesu. Pendo lake sio la maneno, la vitendo. Niongee sababu ya pili, huyu pendo nataka nini wa Kristo? Unajua upendo wowote mbali na sacrifice, my dear pastor, upendo wowote lazima uwe na mfanano, whether you like or not. Ndio utaweza uliza kwa nini sometimes unaweza baba anafanaga na maza, ujue anafananaga hawa. Afu hawa wazee ni vipi? Kama wanafanana ujue kama mtu na sister wake, ile love wamekaa mpaka ime nini? Imeleta mfanano. Hujawahi ona wewe? Labda ni baba wako wafanana, lakini wenzako wanafananaga. Uliza. Nani ameona? Ah, jamaa ananitia moyo. Asante my friend. Wewe jamaa. Asante dada yangu. We, umeona watu wanafananaga? Umewahi kuona? Ah, uliona? Ngoja nikuulize kwa Petro. Petro, uliona Petro? Petro hata anazuga. Naongea hii love lazima ufananie na Kristo. Tuna kizazi inafanana na Kristo leo. Oh my God. Petro anajikaza na kakaa na huyu mkamanda miaka 3.5 tu. Afu anambia, wewe, hebu unasemaje? Hebu ongea kidogo. Simjui mtu yule. Aya, kama Yesu. Wewe unafanana yule jamaa tulomkamata. Ambia acheni nyie. Acheni kuyeusha, mimi namjua wapi. Aya, hivyo hivyo. Yaani kadri anavyoongea anambia ndio unaharibu, bora unyamaze. Sema mfanano. Sema this amazing love inataka mfanano. Tunafanana na nani? Hata hii kizazi na waza. Tunafanana na nani? Tena vijana ndio wanatia huruma. Saa nyingine ukikaa hivi chache tunafanana. Unaona vijana maskini wa Mungu hata hawajui. Sisi tunajua maana ya mlegezo, tunajua maana ya kuvaa kichupa huku, tunajua. Wewe hujui. Tunajua maana ya kuvaa suruali bila socks. We know that. Come on. Mimi sio mtoto mwanangu. Yesu tu amenifanya baby, mimi nakwambia. Mimi sio mtoto. Mimi sio mtoto. Mwaka 89 wakati naingia klabu, wewe ulikuwa wapi? Kwa mara ya kwanza naingia klabu, nenda kucheza yeke yeke shua, unajua ile ngoma. Wewe ulikuwa wapi? Acha kuzingua ujue. Yesu anakupenda leo. Unafanana na nani? Hebu let me ask you this question. Ukiwa kwenye kioo, tuongee tuwe real. Tusipretend this night. Tunafanana na nani? Tuna kizazi inafanana na nani? Yes, we are young, you know. Yes, we are young. We go with the world. We go with the time. Tunafanana na nani? Mbona Yesu hajachuja? Ukitaka swaga za Yesu anazo za swaga zake, mbona? Unafanana na nani?
Jiulize, nataka kwenda kuomba na mtu hapa. Unafanana na nani? Ukitembea unafanana na nani? Na nani? Wasafi Classic? Unafanana na nani? Unafanana na Nandy? Unafanana na nani? Unafanana na nani? Unafanana na Bill Nass? Unafanana na nani? Ndio huyu unafanana Kai, angalau Kanya aokoka yule naye mawenge tu. Unafanana na nani? Unafanana na nani? This is the problem. Nataka niwaambie, kuna watu wanatamani kuja wa enjoy this amazing love of our Lord Jesus, lakini tunawazuia. Mwambie, come on brother, mbona unafanana na mimi? Sifili ile Jesus, mbona sifili Yesu hata kidogo? Unafanana na nani? Usambie kwa sababu wewe brother wa siku nyingi, sio wa siku nyingi. Mimi mwenyewe hii unajua hii yenyewe, hii kaunda yenyewe nimeipiga mwanangu kimodo, lakini ya mbinguni, umeelewa? Hii sio buga, hili sio buga. Lakini ya adabu, naweza kusimama mpaka kwa Profesa Babu Mweni Songole, umeelewa? Naweza kusimama mbele ya Barnabas mtoka mbali. Nakwambia hii ngoma hii. Si unaona eh? Sio buga lakini nini? Ina adabu. Unafanana na nani? Umefanana yani kama si unataka ufanane na Alikiba, unafanana na nani? Unafanana na nani usiku wa leo? Hii ndio nataka nimalize. Yule jamaa akamwambia Yesu akashuka. Kabla sijamaliza nimalize. Unafanana na nani? Ukijiangalia, acha kupretend. Ndio wokovu ulishukaga hapa. Una pretend tu. Ukija kwenye 18 za Yesu, we kama malaika. Ukitoka hapo we shetani. Unafanana na nani? Hebu muangalie jirani yako, mwambie unafanana na nani? Sema unafanana na mzee wa kanisa. Sema unafanana na shemasi. Unafanana na praise team yangu hii. Come on, I salute you. Si ufanane na watu wacha. Kuna watu hata wachache. Na waangaliaga waimbaji wetu nao wabongo wanataka wakaekae kama nani sijui, kama Mario sijui. Na waangalia nasema Yesu, wanafanana na nani? Mbona ufanani nao? Upendo lazima ufananie nao. Hata ujidai unaweza ukakausha kama Petro, lakini ukiongea neno ombe haleluya, tulijua wewe, tulijua tu mtu wa chachi. Unaweza watu wakashtuka, we mtu wa chachi. Unafanana na nani? Unafanana na nani? Unafanana na nani? Nikita kucheza hapa, niko kibisa, niko klabu mwanangu, niko kwenye mdundiko, kwa mdumangi. Unafanana na nani? Sikatazi step zenu, come on. Sikatazi step zenu. Kinachoniuma, kwa nini mnaweza, kwa nini tukopi? Kwa nini tukopi za wengine? Tuweke zetu, naamini. Naamini kuna kusheki, na ndio mwaka miaka 13 ya moto hii, kuna kusheki na pepo zitatoka, sawa? Sikatazi. Lakini unaweza kusheki ya kibwana. Yaani Mungu akupe roho, Bwana akupe ya kwako. You understand? Akupe ya kwako. Wakina Wema Sepetu wacheze kwaito kwa na sisi tupange hapa kwaito kwa. What is that? What is that? What is that? Tunafanana na nani? Hii ndio kanisa ya kwanza. Zamani hawakuulizwa, walijua wale watu wa njia ile. Tunaweza tukapendeza, tunaweza tukapiga perfume, tunaweza tukapendeza. Ukaweka dundo lako mwanangu, kama laba yapo nimekubali, laba yako vizuri mwanangu, kasketi kako vizuri, lakini unafanana na Yesu aliye hai. Yesu anataka ufanane naye. Yesu anataka ufanane naye. Yesu anataka ufanane naye. Usilete habari ya Yakobo na Esau. Unajua mzee anawashika namna hii, mzee Isaka. Anamshika jamaa Yakobo. Si unajua alifanya fitna. Shika namna hii. Hey, kamanda Esau. Esau kamanda. Umewahi kurudi leo kamanda? Ah, kamanda nakukubali. Umeleta chakula? Anaambia ndio baba. Aya, sauti Yakobo unanichanganya ujue. Ndio this generation. Sauti ukishika sijui dunia si tuseme nini sasa. Ukishika sauti nampenda Yesu wa Galilaya. Ukimwangalia Anampenda shetani wa kuzimu. Vipi? Unafanana na nani? Unafanana na nani? Usimchanganye Yesu, come on. Oh, unafanana na nani? Guys, hatuwezi zungumza amazing love pasipo kufanana na Yesu. Yesu anataka tufanane naye. Asisemi wote tutembee hii taratibu. Hallelujah. Sisemi wote tuongee amani ya Bwana iwe nanyi. Hapana. Hivyo ulivyo, lakini Yesu anataka afanane na wewe. Hivyo ulivyo, Yesu anataka afanane na wewe. Jamani, amina. Pendo la Bwana likamshusha Yesu kwa yule jamaa. Akamwambia, Swaiba, leo tunainuka. Swaiba, pendo langu linabadilisha historia. Pendo langu linabadilisha historia. Likamuinua. Jamaa akasema naweza kutembea, akatembea. Nisikilize, haijalishi watu walikuonaje, walikuchukuliaje, walikusemaje, usiku wa leo ni usiku wako na Bwana. Achana na watu, watu wanamwacha, lakini Bwana anataka achilie vitu vipya kwenye maisha yako. Kama unanielewa, nisaidie kusema amina. Simama niombe na wewe tafadhali. Wewe mzigo wangu nauchukua. Haleluya. Yesu anataka aseme kitu na mtu. Mimi nakuita, I don't know your life. Lakini Yesu anasema mimi mtu ni zaidi ya mtu, niko hapa nikusaidie. Nakumbuka wakati unataka nikuite mbele, usiogope watu. Wakati nahubiri niko ofisini, niko nishamaliza kuhubiri. Niko ofisini and she came, this one young lady. Akaniambia, Pastor, I have a confession to make. Nikamwambia, it is only two of us. Go on, my daughter. Akaanza kuelezea, Pastor, unajua nilikuwa chuo. Naambia, yes, I know. Akaniambia, Pastor, nimechanganya kila kitu, nimechanganya madawa juu chini chini juu. Nikamwambia, niambie mwanangu, yuko Yesu. Akaniambia, Pastor, wakati niko chuo nikaa nahitaji shida fulani, some amount, nikapiga simu home na baba akapita hapo, nobody cared about me. Rafiki yangu ambaye karibu fiancé hapo naye alikuwa ameletea vurugu, nikamfuata, tayari sikujua alishantia mimba. I'm telling you this. Ameshanipa mimba, namfuata unisaidie to solve hii. Jamaa akamwacha. Baba naye akamwacha, akasema siwezi kurudi nyumbani. Hakuwa na mtu wa kumsaidia. Hakuwa na mtu wa kumsaidia. Alikuwa na baba na mama wako hai hata leo. Yule dada akaniambia, Pastor, ninachosema Yesu atanisamehe. Nikamwambia hata ungalikuwa umechinja watu 700, hata umeua 500. Akaniambia, Pastor, nimwambie yule jamaa mtoto wetu nimejifungua. Akaniambia hatujawahi kuwa na mtoto. Akamwacha. Akaniambia, Pastor, Yesu anisamehe, nilimnyonga mwanangu mwenyewe, nilinyonga mwenyewe. Nikasema nalea na nani? Baba na mama wameniacha, my fiancé ameniacha, my roommates wote wameniacha, niko mwenyewe kwenye nchi ya ugeni, kwenye mkoa wa ugeni. Nikamnyonga, nikasema amekufa, hata sikuenda kuzika. Akaniambia, Pastor, Yesu atanisamehe. Nikamwambia, my daughter, hicho ni cha mtoto sana, Yesu anaweza kukusamehe. Ananiambia, Pastor, nilikuwa sina mtu, sina mtu. Wenda huko hapa unajiona una watu. I'm telling you this night, hauna mtu. Hauna mtu, unamhitaji Yesu. Hauna mtu, unamhitaji Yesu. Jamaa anakuambia yuko na wewe karibu, kuna siku atakuacha, lakini huyu Yesu, huyu Yesu na pendo lake la ajabu hatakuacha. And I'm saying this, hata kama ulikosea mara 100, and your mom, your dad know nothing about you, nakuletea Yesu, anaweza kukusamehe na anaweza kuanza na wewe. I remember wakati niko nimeenda kwenye huduma ya wanafunzi, rafiki zangu Kasfeta, sikutajii wapi. Wakati nimeenda kwenye huduma, nimemaliza kuhuduma, and she came, this young and beautiful lady.
She told me, "Pastor, nilikuwa nawahi kuondoka. I was supposed to come back to Jerusalem again." Nikamwambia, "Mwanangu, nawahi, nachelewa."